Sikuwa na kuintimidate na ile maombi. Na ule wa pili akifika mule unamwambia sikukuruhusu uombe. Na nakemea pepo ya mauti. So unasikia unakemea pepo ya mauti na unaanza kufanya nini? Oh, sasa yeye ataomba jinsi niko naomba. Yeye tu alisomaka, una mwenye alisomaka français, tuko pamoja. Na alipata diplôme mu français. Hata anahusisha diplôme yake me français atahusisha nayo. Français tabakia tu, tuko pamoja. Mwenye alisema kwa lugha hata alishaanguka, lugha haifanyake nini? Haitokake. Si madiplôme za mingi zilishauzishwa mwaenya Mungu hapa. Mimi mwenye diplôme ya gani najua nini? Sasa nakuya yeye ataongea rima. Nakemea pepo ya mauti. Bachawi wenye walikuwa hapa usiku na wapiga mafurukuko na wasukumia moto. So nasikia vile. Niamini mwenzako, sitishwe na unabii. Tishwa na neno la Mungu, hapana unabii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na Mungu awasaidie mjue watumishi wenu. Nasema mjue banani? Jua watumishi wenu. Banoza alika hapa, kumi ni teserere ndio alifika hapa. Tunamngwa tulimwalika pale tukaanza ni mtumishi wa Mungu. Siku tatu yuko nahubiri mkutano, siku yetu nasikia shanza chungia mwimbaji mmoja. Na hivi mna ama mubaitake watumishi mna baitatu wanani? Ba pastor bale bakule tunaenda kwa mtumishi. Tunaenda kwa mjakazi. Bwana Yesu asaidie. Nasema Bwana Yesu asaidie. Nikaanza ubiri. Badala ya kwanza ubiri, bakucheka walicheka. Siku moja niko na ubiri asubuhi, maka asubuhi, na nilikuwa na voisin moja pale, niko na wale nyumba sengle. Na Mungu akanisaidia, sio Mungu alifanya haye. Nilikuwa kila samedi nilikuwa mimi nasali. Nasema kila samedi nilikuwa mimi nafanya nini? Mimi nasali. Make mtoto akifunga tu mwaka mwingine anafanya nini? Sasa nilikuwa na voisin pale alinichamusha. Sasa niko na ubiri, sasa ninakata kuhubiri asubuhi asubuhi, na anasimama sasa, toka pale na mahubiri uko na ubiri wewe. Mahubiri gani uko na ubiri? Asema Yesu anapanaka vyakula ama anapanaka sa kupatia kwanza chakula kulisha wale watoto wana bwakina wakamata. Setoka.